Justa. Justa. Jamani, za siku.
Hatujambo, shikamoo.
Marhaba. Wazima hapa nyumbani.
Kwani wewe ni nani?
Umesahau mwaka mmoja tu. Unasahau mwaka mmoja tu, unasahau kweli? Mimi kaka yako pia.
Kakaangu nani?
Penza. Naitwa Penza.
Penza.
Hey.
Penza tunayemjua sisi?
Kaka yako mdogo yuko wapi?
Wewe sio kakaangu bwana.
Niite Penza. Mimi kaka yako. Mwaka mmoja unanisahau.
Sisi ni weusi, wewe mbona mweupe? Umetokea wapi wewe?
Ah, wow. Yaani kuhusiana na weupe wewe usijali. Sawa, lakini mimi ni Penza yule yule. Tazama mikono yangu. Tazama nilivyo. Rangi sikubabaishe. Usibabaishwe na rangi. Mimi ni Penza Matirio yule yule. Jamani, mwaka mmoja. Hebu njoo mdogo wangu. Kwanza huko wewe. Bwana Bukulu. Mdogo wangu za siku.
Hebu kalete kiti. Lete kiti.
Jamani, zimekuwa siku nyingi. Umejua yani kwa kuwa nina kasafari kidogo nataka kuingia Switzerland, nikaona kwamba sio vizuri niondoke kwenda Switzerland bila kufika nyumbani bwana. Jamani, nikaona kwamba nije kwanza nyumbani nisalimie.
Ah, kaa kwanza, hebu kaa.
Nakwambia siku nyingi sana.
Mshike.
Yaani hii hata ungeweka ndani. Oh no.
Ah, mshike kwanza bwana. Unaongea sana. Wewe ni nani?
Penza. Mimi kaka yenu Penza. Umenisahau na wewe?
Nijibu swali. Penza huyu huyu nayemjua mimi.
Jamani, dunia imekwisha. Kanisahau na yeye. Umesahau na wewe?
Penza huyu huyu.
Ndo mimi.
Wewe.
Si mwaka mmoja tu ndo umepita. Shida nini unasahau? Nimekuja kukuaga, nataka kwenda Switzerland.
Hebu ngoja kwanza. Haya, kama ndo wewe Penza. Kama ndo wewe, hebu nipe sababu ya kuwa mweupe. Yaani sio tu mweupe, ni shombe shombe. Na sisi kama unavyotuona hapa asili yetu ni weusi ti, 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 kama mkaa.
Sasa hilo lisikuchanganya. Mimi kuhusiana na weupe.
Naam.
Kwanza kabisa ukae ukijua mjini WEUSI ni mkosi.
Eh?
Unaitika jina lako hilo?
Mjini weusi ni mkosi?
Mjini weusi ni mkosi.
Una maana Penza nayemjua mimi hakuwa na rangi hii
Baada ya kufika Gongo la Mboto hapa kwenye hii barabara inayoenda Vingunguti darajani. Sasa kwa hapa Manzese hapa kama unataka kuingia Buguruni. Sawa? Ndo nilipokwenda kuipata hiyo story. Mjini nimehangaika kaka yangu, mdogo wangu, nimehangaika mjini. Sikupata kazi. Ila Vingunguti darajani hapa hivi Uswazi, nikafika pale wakaniambia mjini hapa utahangaika kupata kazi. Hapa ili upate kazi lazima uwe shombe shombe baby.
kama hivi ulivyo.
Haswa ikabidi nitumie kilimi.
Eh?
Si weupe ndo wanahitajika? Na mimi nikaona nigonge kilimi.
Ndio kawaida.
Nikapiga Karo Light. Hivi hivi hapa nikapiga nini kokeni?
Eh?
Nikapiga sigara, eti kokeni tena.
Eh?
Ile ya kung'arisha ile.
Eh?
Ndo nikaipiga ile. Sasa ndo nikang'aa. Kwa sasa wewe usiadaike.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mjini weusi ni mkosi?
Mkosi tena yaani mjini we. Yaani mjini weusi ni mkosi.
Baba sasa sikiliza. Baba sikiliza.
Abe.
Sikiliza. Kwa sababu wewe umeamua ujibadilishe. Yaani wewe kifupi umebadilisha ladha. Basi kwenye maharage wewe umetia nyama.
Haswa safi.
Umebadilisha.
Nyama ndo kitu cha mjini.
Sasa kifupi umebadilisha ladha.
Safi.
Labda nikwambie tu jambo moja la msingi sana.
Ndio.
Baba, hapa huhitajiki.
Abe.
Hapa huhitajiki. Hapa twende ndani.
Sitajiki.
Imeisha hiyo baba.
We.
Hapa huhitajiki tena.
Sasa hapa nyumbani nitakaa ni kwetu.
Hapa hutokaa kwa sababu ukitaka urudi hapa ukae. Jinsi ulivyoondoka kutoka hapa kwenda mjini, ndivyo urudi hivyo hivyo.
ndio
Ukiwa mweusi kama mkaa, uwe mweusi kama pua la mbwa, potea. Urudi kama ulivyokuwa. Hapa ndo utakaa na mizimu hapa itakupokea. Ratiba ulivyokuja hivi eti mweupe shombe shombe, urudi ulivyokuwa mweusi kama pua
la mbwa.
Potea.
Mimi si shombe shombe kabisa.
Imeisha.
Imeisha.
Potea.
We. Abe. Nasema hivi, yani hapa hatoki mtu. Umesikia? Hatoki mtu hapa. Hapo usinitanie hapa, nina mpango wa kwenda kwa nani, kwa mwenyekiti tu hapa, naenda kushtaki tu hapa mambo ya nani.
Wewe. Oya, potea. Pumbavu. Unakuja mweupe hapa, hapa unakuja mweupe. Hapa baba, ili upokelewe baba hapa, urudi ulipokuwa mweusi kama pua ya mbwa. Pumbavu. Unarudi shombe shombe, unajikilima. Hizi mjini WEUSI MKOSI.